Karibu katika magazeti ya asubuhi ya leo ya tarehe 26 ya mwezi wa pili 2025. Kwa nami Pendo Goto, ni gazeti la Mwananchi. Habari kubwa iliyopewa kipaumbele ni historia mpya Kariakoo saa 24 ilivyoanza, ambapo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam amesema hayo. Habari njema kwa wafanyakazi na wafanyabiashara wote ambao wako katika soko la Kariakoo na wananchi wote, huduma zinakuwepo masaa 24. Siri misamaha ya Rais JPM, hayo yameandikwa katika gazeti hili la Mwananchi. Lakini wazee Chadema watishwa zigo la kutibu majeraha. Wazee Chadema watishwa zigo la kutibu majeraha. Habari hii unapata katika ukurasa namba 13. Makonda Gambo kinawaka Arusha. Hayo yanazidi kuendelea hapa mkoani Arusha. Lakini gazeti la Majira, Samia afunguka dhamira ya serikali katika sekta ya elimu. Ni wakati akizindua sekondari ya masomo ya sayansi kwa wasichana Tanga. Hayo yamejiri, lakini Rais Samia aagiza watumishi wa Wizara ya Maji kumaliza shida ya maji, yameelezwa katika ukurasa namba 4. Gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge, Daktari Samia akerwa migogoro ya ardhi, amtaka waziri wa ardhi kuandaa kliniki na kuwafikia wananchi wote wa Kilindi na kusikiliza shida na kero walizonazo katika masuala yote ya ardhi. Lakini pia katika gazeti la Nipashe, kiongozi walimu wasio na ajira wamekamatwa. LHRC ACT waje juu atendewe haki. Upungufu wa walimu kitaifa ni 279,202, walioko mtaani ni 146,000. Ukurasa namba 3. Ukitaka kupata taarifa ambayo imeandikwa katika gazeti la Nipashe soma hapo. Lakini BOT wakopaji fedha mitandaoni kisha kukwepa kulipa watanaswa. Habari unapata katika ukurasa namba 4. Ofisi ya Papa yasema afya yake ina haweni. Habari unapata katika ukurasa namba 5. Yameandikwa katika gazeti la Nipashe Habari Leo. Samia ageukia shule za wavulana za sayansi. Habari unapata katika ukurasa namba 2. Baada ya kuzindua lile jengo la shule la wasichana ambao wanasomea masuala yote ya sayansi, sasa amesema anahamia sasa hivi kwa wavulana. Shughuli hiyo inaendelea. Lakini BOT ya onya ulaghai upatu mtandaoni, 26 mbaroni. Habari unapata katika ukurasa namba 3. Yameelezwa katika gazeti la Habari Leo. Gazeti la Habari la gazeti la Uhuru kweli daima, Daktari Rais Samia aanika mambo 8. Daktari Biteko azihimiza taasisi za fedha kung'ara kimataifa. Habari hii unapata katika ukurasa namba 3. Lakini makala CCM haina hofu uchaguzi mkuu, ambapo kuanzia Oktoba tunaelekea katika uchaguzi mkuu 2025 kuchagua viongozi mbalimbali. Hayo yameelezwa katika gazeti la Uhuru ukweli daima. Lakini gazeti la Raia Mwema, Tundu LISSU AKWAA KISIKI wapambe wake Mbowe wanyukana upya, ACT yaungana na Chadema, msajili atoa neno. Habari unapata katika ukurasa namba 2. Makonda na Gambo sasa paka na panya. Hayo yameandikwa katika gazeti hili la Raia Mwema, soma katika ukurasa namba 2. RC Chongolo atolea uvivu wa kurugenzi. Habari unapata katika ukurasa namba 3. Hayo yameelezwa katika gazeti la Raia Mwema. Jamvi la Habari mwisho wa magazeti ya asubuhi ya leo linasema Daktari Samia ataka watumishi wa umma kutojisahau, aunguruma Tanga akiwataka wahudumie wananchi ipasavyo, azindua jengo la kisasa katika halmashauri ya wilaya ya Bumbuli, lakini pia agiza shule ya sekondari ya wasichana kupewa jina la Beatrice Shelukindo, lakini asema mradi wa ujenzi wa bwawa la Mkomazi utasaidia zaidi ya watu 20,000. Habari hii unapata katika ukurasa namba 2. Daktari Biteko ataja fursa za kiuchumi. Hayo ni machache kati ya mengi katika magazeti asubuhi ya leo. Mtazamaji, ukitaka kusoma magazeti yako hakikisha unaenda kununua nakala kisha ukasoma kile ambacho kimeandikwa, ukapata taarifa mbalimbali ambazo zimeandikwa katika magazeti hayo asubuhi ya leo. Lakini pia nizidi kukusisitiza tarehe 10 hadi tarehe 14 kambi yetu ya matibabu itatoa pale katika hospitali ya manispaa Kahama. Ukisikia taarifa hii, mwambie na ndugu yako, jirani yako ambaye umemwona mtoto wake ana tatizo la mdomo wazi ama ni mtu mzima ana tatizo la mdomo wazi aweze kufika siku moja kabla, na huduma zetu tunatoa bure kabisa. Fika ili upatiwe huduma hiyo. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuandaa magazeti ya asubuhi ya leo, jina langu ni Pendo Gordon, nikutakie majukumu mema.